Halali na kuwepo kwa jengo hilo.
Na sasa mtazamaji, tuangazie taarifa inayoangazia swala la mpito wa wanafunzi wa gredi ya 10 haswa katika eneo la kati ambapo idadi ndogo ya wanafunzi imeshuhudiwa haswa katika shule ya sekondari ya Kithiriti iliyoko Mwea, kaunti ya Embu. Hadi sasa shule hiyo imepokea maombi ya wanafunzi watano huku wanafunzi wawili pekee wakiwa ndio wameripoti. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Newton Mugo amesema walikuwa wakitarajia zaidi ya wanafunzi 100 wa darasa ama wa gredi ya 10, lakini kwa kushangaza ni kwamba madarasa mengi yamesalia bila wanafunzi, shule hiyo ikiwa tu imewapokea wanafunzi wawili pekee wa gredi ya 10. Mwalimu huyo ameongezea kusema kwamba amekuwa akizuru nyumba hadi nyumba katika vijiji hivyo kuwarai wanafunzi na wazazi wa wanafunzi wa gredi ya 10 kujiunga na sekondari ya juu.
Hii shule ya huku nyumbani lakini watoto wanazikataa juu hakuna vitu ya kusomea. Serikali itusaidie na kila kitu iwe huko shule tusomee hapa karibu. Tunaona wakiendelea hivyo hii shule itaisha, shule Sunday itaisha.
Tulifungua tukiwa na matumaini makubwa ya kupata watoto wengi kwa sababu tuko na 4 empty classes. Form 1 class haina watoto, form 2 class haina watoto, na zingine tulikuwa nazo za extra. But to our disappointment, the students are not coming. The students are not coming. Right now tumepata watoto watano. Tumefanya groundwork, tumekampeni sana kwa makanisa, tumekampeni kwa mashule, lakini tunaona hata wale tulikuwa tumewekewa na serikali wametolewa, kwa sababu wanatolewa from primary side. The head teacher can change the student to another.